Hizi ajali ndio hivyo, asilimia kubwa ni miundombinu. Yaani miundombinu ndio inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lawama serikali inatakiwa ielemewe kwa kiasi kikubwa sana, inatakiwa ilaumiwe serikali.
Kwa nini?
Unajua dereva kama dereva anapokabidhiwa chombo cha usafiri kuanza safari, unajua miundombinu nayo inatakiwa iwe iko tayari, lakini miundombinu unakuta iko low. Kwa hiyo dereva yeye anachojua ni kufanya safari, kwa sababu yeye ni dereva, ile ni fani yake na ni kazi yake. Kwa hiyo anapokuta sehemu inahitaji kupisha mwenzake na sehemu ina shimo, atafanya nini? Barabara nyingi tunashuhudia ziko low, yani haziko sawa sana. Wapo madereva ambao wamejifunza funza tu hivi, yani kiholela holela tu, na mwisho wa siku ndo wanaenda vile. Kwa hiyo pia inachangia, nadhani labda adhabu itolewe, lakini sio kama adhabu ya kuweza kumkomoa mtu. Maana hii serikali inafanya kama kumkomoa dereva, inashindwa kuelewa kwamba ana familia na majukumu na ile ndo kazi ambayo amechagua. Unafikiri mtu kama yule ataishi vipi? Kama hiyo ya kumfutia leseni mtu ambaye mtu ana miaka 23, 24, unafikiri ataenda kufanya kazi gani? Asilimia kubwa yani. Hiyo ni kumkomoa mtu, ina maana arudi kijijini au afanyeje? Hapa maisha ni mjini na hii ni Tanzania yetu. Okay. Yaani ushauri wangu mkubwa ni kwamba tunaomba serikali ifanye vizuri kwamba miundombinu iandae miundombinu kama kodi inapata TRA. Hamna mtu yote ambaye ananunua leseni. Hizi habari za kununua leseni ni za uongo. Leseni zinatoka kwa haki. Kwa hiyo ni serikali yenyewe inatakiwa tu kuwa makini. Basi.
Miundombinu mibovu. Kwanza magari mengine unakuta mabovu, gari unakuta inafanya kazi labda miaka 10 mpaka hadi sasa hivi inaendelea kufanya kazi. Alafu ukiangalia madereva unakuta wengine ni walevi, mwingine kamka na uchovu, lakini bado anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kinachomata ni kuangalia tu, uangalie dereva kama ni mlevi, asifanye kazi siku hiyo, kama amechoka aache kazi mwingine afanye, ili ajali ziweze kupungua. Na miundombinu serikali iangalie namna ya kuitatua, kwa sababu unakuta barabara nyingi zina mashimo, haijafukiwa, sehemu nyingine unakuta hamna bumps, barabara ziko tu free. Kwa hiyo dereva anaona kwamba kutoka hapa mpaka hadi sehemu fulani ndio kutakuwa na bumps, anaenda tu mwendo kasi jinsi anavyojua, hajui nini atakachokumbana nacho mbeleni. Wawe tu makini, waangalie jinsi ya kunanihii barabara kama ndio ni highway, ajue kwamba sehemu fulani kuna hizi alama za barabarani, sehemu fulani kuna kitu fulani, sehemu fulani kuna kitu fulani, asijiachie tu free. Na kama dereva kachoka, ni mlevi, kanywa pombe asubuhi kajisikia ovyo, asifanye kazi. Madereva, dereva kama ni mlevi, kusema kweli, dereva kama ni mlevi inabidi hata leseni akatiwe au wampe onyo mara kwanza, ya pili, ya tatu, akiendelea kurudia wamkate leseni, wamfutie.